Baada hapo Johnson akawa amevaa amependeza, as I told you, alikuwa ni kijana fulani mzuri, mrefu, mweusi, amepanda hewani, kijana mwenye kidevu chake kizuri, mwenye nywele, yani kila kitu, sifa zote Johnson alikuwa nazo. Basi kufika pale mzee akamwambia, sasa Johnson, na milioni 5 hii hapa, sio tena milioni 2. Mimi nahitaji tufanye kitu. Johnson akamwambia nakusikiliza. Akamwambia mimi nachokihitaji kwako, kubali tuwe tuna mahusiano. Johnson akasema hapana, hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Sio nini nini, si unajua yule mtu amepaniki na nini. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Akaanza kupaniki, anamwambia sio na nini, nifungulie nitoke, sio na nini. Akamwambia relax, na milioni 10. Sasa kati Johnson anakataa, akamwambia nifungulie mlango sio na nini. Mzee akamwambia sawa, akamfungulia mlango, Johnson akaondoka. Johnson amefika pale chini akatafakari, milioni 10 kweli? Kama milioni 10 mara moja, kwa nini nisikubali? Milioni 10 mara moja, kama amenanipa hiyo milioni 10 kwa mkupuo mmoja, kwa nini nisikubali? Kwa nini nisibadilishe maisha yangu? Johnson akaingiwa na tamaa bwana, lakini siku akajikazakaza akaondoka. Hiyo wiki nzima kati anaendelea na biashara yake ya kuuza maji, akawa anatafakari kwamba ile milioni 10 kweli nimeiacha hivi hivi kirahisi, kwa nini siifuate ile milioni 10? Basi bwana, siku moja kwenye kuuzauza maji kwake asubuhi, yule mzee akapita na gari. Kupita akafungua kioo, akamwita Johnson. Johnson akamwangalia kamaindi akwenda kumsalimia. Jioni mzee akapita njia hiyo hiyo tena, akamwambia Johnson. Johnson akamwangalia akagoma. Baadaye mzee akapaki gari pembeni, akamwambia mlinzi wake nenda kamuite.